Zawadi ya gari hii na inanitia moyo kukaa zaidi madhabahuni kwa Mungu.
Zaburi 55 mstari wa 22, Biblia inasema, mtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki adondoshwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe huu uende kwa mwimbaji wa Injili Upendo Mkone. Kilichofanyika katika mazingira ya wewe kupewa gari ni wakati ambao Mungu ameamua kukufadhili. Ni katika nyakati ambazo haikuwa rahisi kumshawishi mtu aweze kutoa fedha kwa ajili ya kuweza kukuchangia gari. Ni neema ya Mungu ambayo imehusika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ni wakati ambao Mungu ameamua kukubariki kupitia nguvu ya mtandao. Haikuwa rahisi kwa sababu wakati ambao kila mtu ameongea lake, watu wamesema mambo mengi sana kiasi ambacho ilipelekea mwimbaji huyu kukata tamaa, kushindwa namna ya kuendelea. Lakini Mungu amerejesha furaha yake, amerejesha matumaini kupitia watazamaji mbalimbali ambao wanaoangalia au kuappreciate kazi zake. Bwana Yesu asifiwe. Na hili halikufanyika na Wakristo peke yao, lilifanyika hata watu ambao wapo katika imani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Wote wamehusika katika kuhakikisha kwamba wanakuinua kimasomaso. Kwa hiyo baraka hizi mama yangu Upendo Mkone, zipokee, zimetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaweza akaja kwako kama sehemu ya mlango wa baraka kufunguka. Kwa hiyo vitu kama hivi vitakuja vingi sana, na kushauri nikutie moyo, huduma yako bado ni njema na watu bado wanahitaji kuona vibao mbalimbali vikiachiwa kwa njia tofauti tofauti. Watu bado wana imani na wewe, endelea kumtumikia Mungu, wala usiache kumtumikia Mungu, kwa sababu kiwango cha hekima ulichokuwa nacho Mungu anaridhika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuinua, atakubariki. Hata yule ambaye amehusika katika kuweza kuchangisha, Mungu hataweza kukuacha, hataweza kuiacha familia yako. Mungu atakuinua. Ulichokifanya ni kitu kikubwa sana katika dunia iliyochafuka, dunia yenye mambo mengi ya ajabu, dunia yenye mawazo tofauti tofauti. Sio rahisi kuchangisha milioni 30 na ukanunua gari. Sio kitu rahisi kama hivyo, ila ni nguvu za Mungu ambazo zimehusika, na ndio maana jambo likafanikiwa. Binafsi waga nahitaji michango kutoka kwa watazamaji, kwa Watanzania wanisaidie, wanisapoti. Wengine ni ndugu zangu, wengine ni rafiki zangu, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kutoa hata shilingi 5,000 kwa ajili ya kusapoti huduma ya Injili ninayoifanya. Lakini Mungu naona namna gani alivyokuwa mkubwa kukuinua, kufanya jambo kubwa sana mbele za watu, ikachangishwa milioni 30 na ukapata gari. Gari lina thamani ya zaidi ya milioni 30. Ni neema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mkubwa, na hicho alichokupatia sio kwamba kinaendana na hadhi ya jina lako, bali ni moja kati ya hatua za Mungu kukubariki.